Katika hatua mpya ya kuboresha masharti ya kazi na kuhakikisha usawa wa mishahara, kampuni za ulinzi nchini zimechukua hatua ya kukata mkono upitishaji wa waajiri kutoa nyongeza ya asilimia 6 ya mishahara kwa wafanyakazi wao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na vyanzo vya sasa, viongozi wa sekta ya ulinzi wameonyesha wasiwasi mkubwa kwamba nyongeza hii itasababisha mzigo wa ziada kwa waajiri na kupunguza uwezo wa kudumisha mazingira ya kazi bora kwa walinzi. "Tumechukua hatua hii ili kuweka utaratibu unaowezesha waajiri kufuata sera za kitaifa na kuhakikisha ustawi wa wafanyakazi wetu," alisema msemaji kutoka kwa chama cha kampuni za ulinzi. Viongozi wa sekta wanatoa tahadhari kuwa, huku waajiri wakijaribu kutekeleza pendekezo hili, hatua ya kisheria itachukuliwa kwa makini ili kuwahakikishia waajiri kufuata amri na maagizo ya mahakama. Mfumo huu unalenga kupunguza migogoro ya mishahara na kuweka wazi masharti ya malipo, huku likihakikisha kuwa sera za kitaifa zinazingatiwa. Walinzi wengi wameeleza furaha na matumaini kwamba kutokuwapo kwa nyongeza ya asilimia 6 kutawasaidia kupata mishahara inayoambatana na sera rasmi za serikali na hivyo kuboresha ustawi wa kifedha na hali ya maisha.
Na nikasema mambo ya watchman ilikuwa ni mambo ya ukoloni. Wazungu walikuwa wanatumia mambo ya watchman kwa mambo ya kutusi Afrika. Hatuwezi kubali. Miaka 60 baada ya kupata uhuru, unaita mfanyakazi anafanya kazi kwa bidii 12 hours akingoja mali na maisha ya Wakenya, unamuita ati watchman. Unajua hii nchi yetu ya Kenya iko na wakora we wengi. Mnasikia vizuri? Yeah. Iko na wakora we wengi na brokers we wengi. Ikifika ya kwamba hii pesa tena wataanza kutuzungusha roundabout, mkuwe prepare. Nataka mkuwe prepared, msemeni prepared. Prepared. Tutasusia kazi, nitatoa notice ya strike kwa sababu hii ni pesa tumepewa.
Wakati huo huo, baadhi ya waajiri wameonyesha wasiwasi kuhusu athari za kiuchumi na kujifunza mbinu mbadala za kudumisha bajeti zao bila kuvuruga ustawi wa walinzi. Hatua hii inaonekana imepangwa kupitia ushirikiano kati ya vyombo vya sheria na mamlaka husika, na idhini ya mahakama inatarajiwa kutekelezwa ili kuhakikisha uwazi na usawa katika sekta ya ulinzi. Mabadiliko haya yanatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa katika uendeshaji wa shughuli za ulinzi, ambapo waajiri wote watakuwa wakizingatia sheria na taratibu zilizowekwa na mamlaka. Kwa ujumla, hatua ya kampuni za ulinzi hii inatambuliwa kama jitihada za kuimarisha utawala wa malipo na kuhakikisha kuwa mshahara wa walinzi unaleta ustawi wa kiuchumi kwa wote, huku ikileta tahadhari kwa waajiri kuhusu mzigo wa ziada wa bajeti.
Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.